Pride.
Mwanasosholaiti wa Uganda Zarina Hassan almaarufu kama Zari The Boss Lady ni mwanamke mwenye hasira tele baada ya aliyekuwa mpenzi wake na mzazi mwenzake Diamond Platnumz kuibua madai kwamba bado anampenda na hata alitaka kupata mtoto mwingine na yeye. Katika tukio moja kwenye filamu ya uhalisia iliyoachiwa siku ya Ijumaa, Young Famous and African sehemu ya pili, Diamond Platnumz alisikika akimwambia mshikaji wake mpya Francine Koffie almaarufu kama Fantana kutoka Ghana kwamba mpenzi wake wa zamani Zari alitaka mtoto wa tatu na yeye.
Allow me to kiss your beautiful lips.
Before you go.
I thought I was the best kisser until I kissed Fantana. She was not kissing, she was eating. Best kiss ever.
I'm gonna miss you.
Staa huyo wa Bongo alidai kuwa Zari alitaka kupata mwanamke mwingine wa kumbebea mtoto wao wa tatu. Na nukuu alichokizungumza, Zari alitaka mtoto mwingine na mimi, alitaka kupata mtu wa kumzalia mtoto, Diamond alimwambia mwimbaji huyo wa Ghana. Katika majibu yake yaliyojaa machungu siku ya Jumamosi, Zari Hassan alikanusha madai kuwa bado anampenda mwimbaji huyo wa Tanzania mwenye umri wa miaka 32 na kwamba aliomba kuzaa naye mtoto mwingine. Zari alidai kwamba Diamond ndiye amepata ugumu kwa kusonga mbele baada ya mahusiano yao kuvunjika. Na nukuu alichokizungumza, mpendwa ex, ninakuheshimu sana kama baba wa watoto wangu na hakuna kinachoweza kuingilia kati ya hilo. Ikiwa kungekuwa na nafasi ya sisi kurudi pamoja, ungerudi mbio. Jinsi unavyokaa na wanawake, yaani watu wa muda katika maisha yako, mkijadiliana na mimi huniachi na mshangao. Unaweza kucheza na mtu yeyote unayemtaka bila kunitumia kama dau, Zari Hassan alilalamika katika taarifa yake. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba sikutaki, sijapagawa na wewe. Kwa kweli ni kinyume chake, umepagawa na mimi. Inaonekana huwezi kupata wa kuchukua nafasi yangu. Utakuja mbio kama duma nikikuita urudi. Ninaelewa tu kwa sababu ya heshima kwa ajili ya watoto, amesema Zari Hassan. Mama huyo wa watoto watano amesema kuwa mwimbaji huyo wa Tanzania atakuwa katika maisha yake daima kwa sababu ya watoto wao. Hata hivyo, aliweka wazi kuwa mambo hayatakuwa kawaida tena kufuatia tukio hilo la Netflix. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba umesimamishwa na ikiwa hupendi, acha mahakama iamue. Mara ya mwisho niliangalia East Africa nzima ukujulikana hadi nilipokutambulisha kwenye tasnia. Nilikuwa milionea maarufu, nikiendesha magari, nikiwa na miliki mali, smart na mrembo, Zari alimwambia Diamond. Mwanamama huyo mwenye umri wa miaka 42 alimshutumu Diamond kwa kuwaruhusu wapenzi wake wadogo kutomheshimu ili tu kulala nao. Pia alifichua kuwa madai ya staa huyo Bongo Flava dhidi yake yalisababisha mgogoro katika ndoa yake hiyo mpya na Shakib. Na nukuu maneno yake, mimi ni mwanamke niliolewa hivi sasa na madai yako hayakukaa vizuri na ndoa yangu. Sio kuhariri tu sehemu zinazowafaa, ni upuuzi. Niliweka wazi mimi nipo na mtu kwa sasa, siwezi kuzaa na wewe, alisema Zari. Zari pia alimshutumu mpenzi wake huyo wa zamani kwa kupenda kutafuta kiki sana na kujinufaisha na drama. Kutokana na hayo, aliweka wazi kuwa uhusiano wao hautakuwa sawa tena na kubaini kuwa anaweza kujisimamia mwenyewe. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala rangi tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.